Sijui tumekutwa nini na Tanzania yetu hii. Kuna mazingira hatujazoea especially kwa huku visiwani eh? Lakini hali ya hewa ni nzuri na sidhani kama tunastahili pole. Tunastahili hongera kwa sababu tumekuja Pemba kama wana fainali, mechi ni kesho na tumefika salama. Kwa hiyo ni hongereni kwa kufika salama.
Hongereni kwa kufika salama.
Asante sana Juma.
Na maandalizi vipi lakini?
Ngoja kwanza tutaongea kuhusu maandalizi Juma hayo. Huyu nani huyu?
Si mchezo. Hiyo ni hatari kabisa.
Hii juu fundi pima, chini kitambaa kisibaki.
Shughuli siwepo. Anyways, mna mechi ya fainali dhidi ya Simba. Maandalizi bila shaka tumebakiza siku moja, tuseme maandalizi yalishafanyika na nyinyi mnaitazama vipi fainali dhidi ya Simba?
Sisi binafsi maandalizi tulishamaliza. Nafikiri kilichobaki ni formality tu kwamba lazima tuwepo eneo la mchezo siku moja kabla. Kama ingewezekana sisi tungekuja hata kesho siku ya mechi yenyewe, lakini leo lazima tuzungumze na wanahabari, mwalimu mkuu na nahodha. Kama haitoshi pia lazima timu pia itrain kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo ni formality tu ndogo ndogo zilizobakia, lakini maandalizi kila kitu tumeshamaliza. Kuhusu mchezo wenyewe, sisi sasa Azam FC tuko sawa sana, tuko tayari kwa ajili ya hii mechi. Nafikiri tumepata funzo la kwamba tulicheza fainali 4 au 5 nyuma bila mafanikio. Taji la mwisho la FA ilikuwa mwaka 2019, is it? 2019 Ilulu, Lindi na Lipuli kama nakumbuka vizuri, ndio mara ya mwisho sisi tumenyanyua kwa hapa. Ukitoa hapo 2013 14 mpaka 2023 24 ni miaka 10. Kwa hiyo 24 25, 25 26 hatuna taji la ligi kuu. Msimu huu pia tumecheza Muungano, tumecheza Mapinduzi, hakuna sehemu ambayo tumepata taji. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ya kushikana koo, ni sehemu ya kupambana mpaka tone la mwisho, na inshallah tunaamini kwamba Mungu atatukunia nazo.
Na mlifanya tathmini kujua hizo fainali ambazo mlikuwa mnaingia na mnashindwa kufanya vizuri, changamoto yake ilikuwa ni nini na mmerekebisha kwa kiwango gani kuelekea katika mechi ya kesho ili hii fainali msipoteze tena?
Tathmini ilishafanyika. Unajua ni walimu tofauti eh? Tuna mwalimu ambaye ana kaliba tofauti kabisa, Jean Ikwange Florent Ibenge. Umenielewa? Sijui Jean sio Jean. Anaitwa Jean Ikwange Florent Ibenge. Hapo mbele ukiweka hiyo koche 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 ni wewe, lakini hilo ndio jina rasmi la mwalimu. Ni mwalimu ambaye nafikiri ana tabia tofauti, ana kitu tofauti kama mtu mzima ambaye amekuwa na experience ya kutosha kwenye soka la Afrika, na tangu amekuja pia kwenye klabu yetu, nafikiri wewe mwenyewe unaweza kuwa shuhuda kwamba timu yetu imeimarika kwa kiasi gani, sio ndani hata nje kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia nacho. Tathmini tulizichukua, tunaendelea kuzifanyia kazi na inshallah itakuwa kheri.
Na kesho mnaona ushindi kabisa na ubingwa ukielekea Chamazi.
Tutapambana kwa dakika 90 kuhakikisha kwamba tunalipata hilo taji. Ili kulipata taji lazima ushinde mchezo. Kwa hiyo ndio lengo ambalo tumekuja nalo hapa Pemba na tutapambana kwa nguvu zote.
Tunawatakia kila la heri.
Asante sana. Nilikuwa naomba kuuliza, tangu mmekuja mmekutana na nyumba hapa za karibu karibu na uwanja?